May God bless you so much, our viewers, in the mighty name of Jesus. There is a golden opportunity the Lord has given unto us. We are going to rejoice and glorify His holy name. Katika jina la Yesu Kristo, langu ni Apostle Wisdom, by the grace of living God. Nashukuru Bwana kwa nafasi ambayo amenipatia siku ya leo, ndiposa nikaweze kuja kunena pamoja nasi the oracle of God or the word of the living God, katika jina la Yesu Kristo. Na I want us to speak about wakati Mungu anaachilia kibali ndani ya maisha ya mwanadamu. Wakati Mungu anaachilia kibali ndani ya maisha ya mwanadamu. Maana kuna seasons ambazo Mungu mwenyewe huachilia kibali ndani ya maisha ya mwanadamu. Yeye tu akiwa Mungu, akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi, anaamua tu kuachilia kibali katika maisha ya mwanadamu. What we are calling the favor or the grace. Wakati tunaongea kuhusu grace, it is unmerited favor. A grace ni kibali ambacho hakina mwisho. So I want to speak about when God, wakati Mungu anaachilia kibali. Wakati Mungu anaachilia kibali. Wakati Mungu anaachilia kibali katika maisha ya wanadamu. Biblia inasema hivi katika 2 Samuel, 2 Samuel chapter 9, 2 Samuel chapter 9, tutaona jinsi ambavyo Bwana alitamani kuinua Mephibosheth. Jinsi Mungu mwenyewe alitamani kuinua Mephibosheth. Kwa sababu Mungu akitaka kuinua mwanadamu anatumianga mwanadamu, na hilo ni jambo muhimu la kuelewa kama watumishi wa Mungu, ya kwamba wakati wote Mungu anatamani kuinua mwanadamu, Mungu anatumianga mwanadamu. Mungu akitamani kuinua mwanadamu anatumianga mwanadamu. Hakuna system nyingine ya kibingu na hakuna njia nyingine Mungu hutumia wakati anataka kuinua mwanadamu. Atatumia tu mwanadamu. Wakati Mungu anataka kuinua mwanadamu, Mungu akitamani kuinua mwanadamu anatumianga mwanadamu. Mungu akitaka kupata kazi atatumia mwanadamu akupatie kazi. Mungu akitaka ukaweze kuinuliwa ama kubarikiwa, kuna njia ya mwanadamu atatumia ndio ukaweze kufika kile kiwango. Na ndio maana nataka kuzungumzia kuhusu wakati mwanadamu amepata kibali mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba then David said, "Is there yet anyone left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?" Ya kwamba akauliza Daudi akiwa tu ameketi akauliza, kuna uwezekano ya kwamba kuna mtu ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli nikaweza kumuonyesha kibali. Na nikasema ya kwamba wakati Mungu anataka kukuinua hata siku ya leo, siku za kuachilia mana kutoka mbinguni zilisha. Hakuna wakati utapata Mungu ameachilia mana katika maisha ya wanadamu, lakini kuna mwanadamu ambaye Mungu atatayarisha kwa sababu ya maisha yako. Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akiwa tu ameketi akauliza ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba kuna mtu ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli, sana sana katika nyumba ya Jonathani, nikaweza kumuonyesha kibali. Inawezekana ya kwamba kuna watu wengi sana in the house of Saul walikuwa wamebaki, lakini in the house of Jonathan inawezekana tu ni mmoja tu ambaye anaitwa Mephibosheth. Na Biblia inasema ya kwamba naye Ziba aliyekuwa anafanya kazi katika nyumba ya Sauli akasema ya kwamba kuna mmoja ambaye anaitwa Mephibosheth, na huyo Mephibosheth anaishi katika Lodebari. Yaani Mephibosheth amezoea maisha ya kawaida. Mephibosheth amezoea maisha ya kuhangaika. Mephibosheth amezoea maisha ya kuteseka. Na inawezekana haikuwa ombi la Mephibosheth ya kwamba siku moja Mungu atamuonekania. Inawezekana pengine Mephibosheth hakuna wakati alipiga magoti akasema God remember me. Lakini wakati Mungu anataka kukuinua, wakati Mungu anataka kukubariki, atatumia mwanadamu. Na ndio maana wakati ile swali linaulizwa, Daudi anauliza ya kwamba kuna mtu ambaye amebaki, kunapatikana Ziba ambaye alikuwa anafanya katika ile nyumba. Na Biblia inasema ya kwamba naye Ziba akawa connected. Ziba akawa connected na Mephibosheth. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kuna mtu ambaye amebeba hatima yako na Mungu atachochea moyo wake mpaka wakati atakuconnect na destiny yako katika jina la Yesu Kristo. And I pray in the mighty name of Jesus, kukaweze kuwa na ziba katika maisha yako ya wakati Mungu anataka kukuinua, kusikosekane mwanadamu ambaye atasema ya kwamba I know him. Kusikosekane mwanadamu ambaye atasema ya kwamba namfahamu, katika jina la Yesu Kristo. Maana wakati umefika Mungu akaweza kutuonyesha njia zake na kibali katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Mephibosheth akawa anaishi katika Lodebari, lakini wakati Daudi aliuliza ya kwamba kuna mtu ambaye ninaweza onyesha kibali, is there a person? Kuna mtu ambaye akauliza, is there yet anyone left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake? I am here to decree and declare by the grace of living God, katika nyumba ya baba yako, katika nyumba ya mama yako, utapokea kibali na neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Ndila ndila ukiwa Mombasa, kuna kibali inakuja katika maisha yako. Kuna mtu mwanadamu ambaye anakaa kama Daudi, anatamani watu wakubariki, anatamani watu wa connect na visa. Kuna watu mmekuwa mkiomba ya kwamba ni nani yule ambaye Mungu anaweza tumia anipeleke kile kiwango kingine. Nimetangaza prophetically as a prophet ya kwamba milango yako ya kuinuliwa na kubarikiwa nimetangaza ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mmekuwa mkilia, wale ambao mmefika mwisho, wale ambao pengine umekuwa ukimtafuta Mungu na machozi yamekuwa ni mengi kama Mephibosheth, your time has come for God to raise you up and for God to take you to another level in Jesus' mighty name. I see people crying today. Ninaona kuna watu siku ya leo mumekuwa mkimwamini Mungu, mumekuwa mkimwamini Mungu. Mephibosheth alikaa muda mrefu sana, hakujua siku yake itafika lini, lakini siku yake ilifika. Niko na habari njema katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini siku yako imefika, wasema haleluya na useme amen in Jesus' mighty name. Naongea kuhusu wakati Mungu anataka kuonyesha kibali. When God want to show you grace, when God want to show you favor. In the days of Joseph, in the days of Joseph, my daughter Vayo, a time has come for you, God to show you grace and favor. So wakati Mungu anaonyesha mwanadamu kibali, wakati Mungu anaonyesha mwanadamu kibali, sio kwa sababu ya maombi yako, hapana. Sio kwa sababu ya saka zako, hapana. Sio kwa sababu ya kufunga sana umefunga, hapana. Ni kwa sababu Mungu angetamani kujitukuza kutumia wewe. Na kuna watu leo ninawatabiria katika jina la Yesu Kristo, hiyo hali ambayo unapitia, God is going to glorify himself through that situation when God favors you. If you believe it, say hallelujah. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba Mephibosheth alikuwa mbali sana. Oh my God, you can do me a very great favor wakati muna share hii program. Oh my God, can you share to that pages? Unaweza share katika that groups. Maana kuna watu mwaka unaendelea kuisha, wanaamini Mungu akaweza kuwatetea, wanaamini Mungu akaweza kuwapigania. Nataka watu 20 wanaweza share hii program katika 30 pages wakiamini ya kwamba wakati wangu umefika katika jina la Yesu Kristo. Reverend Joseph, I believe God anaenda kupigania watu na kuwaonyesha kibali. Nimesema ya kwamba wakati Mungu anataka kukupatia kibali, wakati Mungu anataka kukuinua, sio kwa sababu ya maombi yako, sio kwa sababu ya sacrifice zako, sio kwa sababu ya kuaminika kwako. Kuna wakati Mungu alitamani kutumia Cyrus ambaye hakuwa ameokoka, na akasema anointed Cyrus, na akamshika mkono. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, may God glorify himself through your weakness today, through God uplifting you, through God taking you to another level in Jesus' mighty name. Kila mmoja inua mikono juu, sema ni wakati wangu wa kuinuliwa, sema ni wakati wangu wa kubarikiwa. Ninasema watu wainue mikono juu, ukaweze kukiri kwa mdomo wako ya kwamba ni wakati wangu wa kuonyeshwa kibali na Mungu, ni wakati wangu wa kuonyeshwa kibali na Mungu. Oh my God, ningekuwa wewe, ningekuwa nimeinua sauti juu na mikono yote miwili juu, ninapokea unabii wangu ya kwamba ni wakati wangu wa kuinuliwa. Mephibosheth alikuwa tu ametulia katika Lodebari. Mephibosheth alikuwa amezoea maisha ya kawaida. Mephibosheth Inawezekana hata pengine hakuwa ameokoka, lakini Mungu siku moja akainua Mefiboshethi. Naona kuna watu saba, siku yako imefika ya kuinuliwa. My God, ndani ya watu wale saba mimi ni mmoja. Mungu anatafuta wengine sita ambao atajitukuza ndani yake, maana ataonyesha kibali. Mungu atakuonyesha kibali. Mungu atakuonyesha kibali. Mungu atakuonyesha kibali. Hey, may God show you kindness in Jesus' mighty name. It is an uplifting time. You are going to shift to go to the next level in Jesus' mighty name. Kuna watu leo Mungu atawapatia kibali. Watu wamekuwa wamehangaika. Wakati Mungu anafungua mlango atajitukuza na watu watasema ya kwamba huyu jamaa hakusoma, sikumuona university, sikumuona primary school, hata secondary school, hatuna ushahidi wa masomo yake, ameinuka namna gani kile kiwango? Ni kwa sababu Mungu, Biblia inasema ya kwamba hujitukuza kwa weakness ya wanadamu, ya kwamba kuna watu leo Mungu atakushika mkono hivi na atajitukuza kupitia wewe katika jina la Yesu Kristo. Nimeona watu wengi Mungu akiwatumia watu kama akina Jona, watu kama akina Peter in the Bible. Biblia inasema ya kwamba they were unlearned fellas, watu ambao hawakuwa wamesoma, lakini Mungu akawaangalia kwa jicho ya kibali, kwa jicho ya kibali. Ninaomba usiku wa leo, sio kwa sababu ya wema wako, sio kwa sababu ya matendo yako, sio kwa sababu ya yale mambo umetenda mbele za Mungu, yani Mungu tu akupende mwenyewe. Oh my God, can somebody shout amen? Ya kwamba Mungu nipende, useme Mungu nipende, inua mikono juu, sema Mungu nionyeshe kibali yako. When God will show you kindness, when God will show you favor, jambo la kwanza linatendeka ni kwamba kuna mlango huwa unafunguka, mlango unafunguka, unaanza kumanifesta jinsi ambavyo haukuwa, unaanza kumanifesta katika the freedom, unaanza kumanifesta katika ulimwengu wa pesa, unaanza kumanifesta katika ulimwengu wa biashara, unaanza kumanifesta katika the spiritual world. Wakati Mungu anakuonyesha kibali, kuna watu hawakujua Mefiboshethi, lakini wakati Mungu aliangalia Mefiboshethi na jicho la rehema, na jicho la rehema, Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema huyu jamaa atakuwa nakula katika meza yangu. Kuna watu leo, kuna milango inafunguka. Oh my God, kuna milango inafunguka. Ninatangaza, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema in Jesus mighty name. Kuna mlango unafunguka wakati Mungu anakuonyesha kibali. It does not matter ni wachawi wangapi wanapigana na wewe. It does not matter ni maadui wangapi wanapigana na wewe. It does not matter umeroa kiwango kipi. When God favors you, all those things becomes irrelevant. When God favors you, hata kama kuna wachawi, hata kama kuna generational curses, hata kama kuna obstructions, zinavunjika zote, kwa sababu ni kazi ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Inakuwa ni kazi ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Ninaomba siku ya leo kazi ya Mungu ikaweze kuonekana ndani ya maisha yako. My God, when God favors you, when God favors you, unaondoka kiwango ya ordinary, unaingia kiwango ya extraordinary. Unaondoka kiwango ya ordinary, unaingia kiwango ya extraordinary. Nimeachilia neema ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako. I release that grace ndani ya maisha yako. Ondoka maisha ya kawaida, uingie maisha ambayo si ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kiwango cha chini, ingia kiwango cha juu in Jesus mighty name. Mefiboshethi hakupelekwa training jinsi ambavyo unastahili kukula katika meza ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye aliyemtrain, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyemuonyesha kibali. Ninaomba siku ya leo ya kwamba kuna njia Mungu atakupitisha, na sio njia ya kawaida, sio njia ya kawaida. Katika njia za wanadamu zina structures na protocols, njia za watu zina protocols na procedures, lakini njia ya Mungu ni njia ambayo ni ya omega ukiwa katika alpha. May God favor you in Jesus mighty name. Somebody shout amen. Kama unaamini sema hallelujah and share the program. Nataka watu wa share program.
Kama unanitazama saa hii, ita watu kama 30, watu 100, because I want to speak to them and I want to release a word of prophecy ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Biblia sio historia. Biblia ni jambo la ukweli kabisa, ni jambo la ukweli kabisa. Nataka ujiweke katika kiwango ya Mephibosheth, mtu ambaye hana mbele, mtu ambaye hana nyuma, mtu amezoea tu maisha ya kawaida, lakini within a fraction of a second, wakati Mungu anamuonyesha kibali, maisha ya Mephibosheth inabadilika kabisa. Lakini imani huja kwa wale ambao wanasikiza neno and they are able to implement the word of the living God. Faith comes by hearing, and hearing the word of the Lord. The devil is a liar. The devil is a liar. Nagoja kuona watu wakishare program. Nagoja kugoja watu wakishare program. Reinhard Karani, where are you? Share the program. Katika jina la Yesu Kristo. Messenger Oki, share the program in Jesus' mighty name. Ndila Ndila, share the program in the mighty name of Jesus. Ujumbe wa leo ni kwamba when God favors you, when God favors me, inua mikono miwili juu, sema I receive favor from God. I receive favor from God. Yeah, your life, Ndila, let turn around in my life in Jesus' mighty name. When God will favor you, Ndila, wacha nikwambie, protocol za wanadamu zinavunjika. Protocol za wanadamu zinavunjika. Wakati Joseph alipokea kibali mbele ya Pharaoh, protocol zote zilivunjika na akawa the next in commander. Wakati Mordekai alipokea kibali mbele za Mungu, protocol zote zikavunjika. Wakati Esther alipokea kibali mbele za mfalme, protocol zote zikavunjika. Ati ndio ukaweze kuwa sijui nini, lazima umesoma mpaka wapi, uwe na experience sijui ya wapi, umesoma sijui kazi wapi, sijui namna gani. When God will favor you, all those protocols, they become irrelevant. When God favors you, all those protocols, they become irrelevant. Ninaona mtu hapa umekuwa ukimgoja Bwana for a very long time. Favor is locating your life. Favor is locating your life. Not the favor of God, but not the favor of men, but the favor of God. The favor of God. I declare the favor of God. I declare the favor of God. May that favor locate you in Jesus' mighty name. Nimeona watu Mungu amefavor. I've seen people who have walked under the favor. Niulize mambo ya Yesu. Niulize mambo ya Yesu Kristo. Wakati Yesu alizaliwa, kuna njia za Wayahudi ambazo alikuwa atumie, lakini at the age of that years, wakati kibali ilishuka juu ya maisha yake, the protocols were broken, the barriers were broken, the opposition was broken, the ways of darkness was broken. I pray today, may God favor you. May you find favor in the eyes of God in Jesus' mighty name. Can I prophesy to you? Can I prophesy to you? Kama uko mahali pale na uko tayari kupokea unabii, inua mikono juu ama useme, I'm ready, man of God. I am ready, apostle. Ya kwamba niko tayari because I want to prophesy to you. I want to prophesy to you in the mighty name of Jesus. Ya kwamba siku ya leo you are going to favor, favor ya Mungu, favor ya Mungu. Naongea kuhusu kibali, kibali ya Yesu, kibali ya Mungu. It is locating your life. Somebody say amen. Daudi akauliza, kuna mtu amebaki katika nyumba ya Kamau? Kuna mtu amebaki katika nyumba ya Itherero? Kuna mtu amebaki in the house of Chichil? Kuna mtu amebaki katika nyumba fulani? In your mother's house, God is going to favor you. Yeah, kama ningekuwa ningesema hallelujah, ningeinuka niseme amen. Ya kwamba in my mother's house, I can see somebody saying I'm ready. Man of God, favor is locating you, my brother. Favor is locating you. God is not limited by distance. God is not limited by distance or the county or the tribe or the community. When God favors you, Ndila, you are going to manifest. You are going to manifest in a very great way. Na nilisema ya kwamba in one way, ya kwamba Mungu nimo uko mahali pale. Can I prophesy to you again? Favor is locating your life. Favor is locating your life in the mighty name of Jesus. Daudi akauliza, ni nani yule ambaye ninaweza onyesha kibali? Na kuna mtu na Mungu anauliza katika nyumba ya mama yako, mention, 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 mention the house of your mother, the mention of the mention, the mention the house of your father, the mention the house of your father. Daudi akauliza, ni nani yule ambaye I can show kindness. I can show kindness. Yani ni nani yule? Kama ni Mkikuyu angesema nuria utigarite thiini wa nyumba ya Kamau, nduike kirathimo harĩ we, nduike kirathimo harĩ we. Yani niĩ nduike kirathimo, yani niĩ nduike kirathimo harĩ we. Yani hataki kujua huyo mtu kama ni mlevi ama sio mlevi. Hataki kujua huyo mtu kama ameoa ama hajaoa. Hataki kujua kama yule mtu, hataki kujua. Anauliza ni nani yule ambaye amebaki, nikaweza kuonyesha the kindness. Kuna watu siku ya leo, wale ambao mnanisikiza, your life is going to take your life, maisha yako yanabadilika. Maisha yako yanabadilika. Wokovu wako unabadilisha. Mtazamo wa maneno yako unabadilika. Maisha yako mtazamo utabadilika katika jina la Yesu Kristo, because God is going to show kindness over your life. Na nimesema nimeona watu saba, lakini ndani ya watu saba mimi ni mmoja wao. Ni watu sita ambao Mungu atapigania, ni watu sita ambao Mungu atanenea katika jina la Yesu Kristo. Na kuna watu Mungu is going to show kindness in Jesus' mighty name. There is power. Akauliza, is there yet anyone left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake? Nani huyo ambaye amebaki? Ni nani huyo? Ni nani huyo ambaye amebaki? Na nikasema kama wewe unapenda Apostle Wisdom, share hii program kwa 30 pages. Ita watu 100. If you love what I do, if you love the grace of God and what the Lord is using me and how the Lord is using me, share to 30 pages and tell them, come and hear your prophetic word. Come and hear your prophetic word. Najiweka katika kiatu ya Mephibosheth. Najiweka katika kiatu ya Mephibosheth. Nataka watu wajiweke katika kiatu ya Mephibosheth. Kujiweka tu katika kiatu ya Mephibosheth. Hebu elewa hapa. Mephibosheth babu yake alikuwa ni mfalme. Baba yake alikuwa ni nani? Ni mtoto wa mfalme. Na sasa Mephibosheth ni mtu ambaye ni useless, ni mtu ambaye ni worthless. Pengine watu walicheka Mephibosheth. Hata huyu Ziba ambaye alibaki, aliachiwa Mephibosheth akaweze kumtazama na kumwangalia na akaweze kumlea. Huyu Ziba mwenyewe ameacha Mephibosheth. Na kuna watu wako namna ile ya kwamba wameachiliwa na watu, wameachiliwa na watu wao, wameachiliwa na watu wote. Yaani Mungu anasema anatafuta mtu kama yule, anatafuta mtu kama yule ambaye angetamani kuonyeshwa kibali na Mungu mwenyewe. Ngai nĩaretha mũndũ ta ũrĩa yule mtu ambaye unaona your life ni Mungu tu mwenyewe anaweza kukusaidia, anaweza kukusaidia. Niko na ujumbe mwema siku ya leo kwa sababu ya maisha yako, ya kwamba God is coming to show mercy on you in the mighty name of Jesus. That unajua Biblia inasema kulikuwa na huyu jamaa anaitwa nani? How do you call this man? Blind Bartimaeus. A blind Bartimaeus. Hata nimefunga macho nikutabirie. Kuna mtu ambaye anaitwa blind Bartimaeus. And this man was so blind. Na huyu mtu hangeweza kuona. Hata wakati alifika kiwango Mungu akaweza kumuonyesha kibali, watu walimzuilia sana. Watu walimzuilia sana. Huyu blind Bartimaeus, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anainua sauti yake. Anasema, Jesus, son of David, have mercy on me. Lakini watu wanamzuilia. Naona watu katika ulimwengu wa roho, kuna watu wamezuiliwa sana. Hata kuna mtu ambaye alikuwa na uweza wa kukuunganisha mahali upate kazi, wa kukuunganisha mahali upate visa, wa kukuunganisha mahali maisha yako yakaweza kubadilika, lakini hao watu walikataa. Nina hii sauti ya Mungu. I can hear the voice of God. I can hear the voice of God. I can hear the voice of God. And God is saying, I want to show kindness and favor to one person. I want to show kindness and favor. Ya Kwamba kuna kindness na kuna favor Mungu anataka kuonyesha watu ambao wamefika mwisho. Ninasikia tu sauti, ninasikia tu sauti ya kwamba kuna mtu ambaye anatazama, na huyo mtu uko Kajiado County, uko Kajiado County, mambo yamekuwa ni mazito, mambo yamekuwa ni mangumu, but I hear the voice of the Lord saying, nasikia sauti ya Mungu akisema ya kwamba God is coming and God is showing you favor and kindness in Jesus mighty name. Ya kwamba huyo mtu, Biblia inasema ya kwamba blind Bartimaeus, watu wote hawakumsaidia. Hata wakati Yesu alisema ya kwamba leteni huyo mzee, watu walimzuilia sana. Lakini wakati Mungu ataka kuonyesha kindness, when God wants to show you favor and kindness, it does not matter the level of obstruction, it does not matter the level of opposition, it does not matter the level of those people who are trying to intimidate and frustrate your life. The purpose of God must come to pass over your life. And I hear the voice of God saying, before the end of this month, there are people that God is going to show favor in Jesus' mighty name. There are people who have been weeping. There are people who have been crying. There are people who have been crying. Kuna watu wamelia sana katika maisha yao yamekuwa ni mazito, yamekuwa ni maisha mangumu, yamekuwa ni kilio ya ndani. I hear the voice of God saying, my son, I'm going to show you kindness. I am going to show you kindness. Yes, I am going to show you kindness. There are people God is going to show kindness in Jesus' mighty name. Kuna watu leo Mungu atawatetea. When God will show you kindness, wakati Mungu atakuonyesha kindness, ile kitu anafanya pia, jambo la pili, baada ya kufungua mlango, anafanya uheshimike, anafanya uheshimike hata wale ambao hawako wanakuheshimu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mahali kulikuwa na dishonor, ataachilia the honor. Mahali kulikuwa na dishonor, kuna watu mmedharauliwa sana, mmedharauliwa sana kwa sababu mpati watoto, mmedharauliwa sana hamuolewi, mmedharauliwa sana kwa sababu hata ile masomo ulisoma haikusaidii siku ya leo. I hear the voice of God saying, I'm coming to show you kindness and favor. I am coming to show you kindness and favor. Kuna watu mlienda ng'ambo. Can I prophesy to somebody? Kuna watu ambao wako Dubai. Kuna watu wako Dubai. Kuna watu wako Sierra Leone. Kuna watu wako Malawi. Kuna watu ambao wako Qatar. Kuna watu ambao wako America. Kuna watu ambao wako UK. They are saying, oh my God, my Father, nilikuja katika nchi ugenini, mambo yamekuwa ni mazito sana, lakini Mungu anasema ya kwamba wakati wako wa kuonyeshwa kibali, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. I can hear that voice. I can hear the voice of God. God is going to come manifest His glory and power and His majesty over your life in Jesus' mighty name. Kuna watu ambao pia hata wakati huu mmebaki katika Kenya, wengine mko katika sub county za kwenyu, wengine mmebaki katika ward ya kwenyu, hata ile kijiji mahali ulizaliwa, na umekuwa ukimwomba Mungu. Kuna mtu ambaye amebaki tu ile kijiji ambaye alizaliwa, na umekuwa ukimwomba Mungu ya kwamba my Father, show me kindness and favor. God has heard your cry. I hear the voice of God saying, I have come now and I'm going to manifest my glory and my power over your life in Jesus' mighty name. Are you there? Share the program to more than 30 pages, because I feel the Spirit of God is moving now and the voice of God is moving now. The voice of God is moving. The voice of God is moving. I want to prophesy to you, Wanjiku, by the name Wanjiku. I hear the voice of the Lord speaking to Wanjiku. Nasikia sauti ya Bwana ikinenea Wanjiku. Wanjiku, Mungu anasema hivi. Mungu anasema hivi Wanjiku, Ezekiel 31 is your portion. Ya kwamba sauti inasikika Rama, Rakeli amelia sana. Wanjiku, your time has come. God to vindicate you. Wakati wako umefika Wanjiku. Naona mtu anaitwa Wanjiku. Where are you, Wanjiku? Ya kwamba God is going to come, God has come, is going to vindicate you, Wanjiku. Unaonekana uko sawa, maisha yako inaonekana iko sawa. Na Wanjiku unafanya kazi ya salon, unafanya kazi ya salon, lakini Mungu anasema ya kwamba wakati umekuja Wanjiku, God is coming to vindicate you. Mungu atakutetea Wanjiku na atakupigania na kutetea katika njia kubwa sana Wanjiku, katika jina la Yesu Kristo. Vindication Is your portion. Can you share the program to more than 30 pages? Wanjiku, umekuja kwa sababu kuna mtu ameweka katika timeline yake mahubiri haya, na wakati umeangalia ukaona ni wewe Wanjiku, ni neno lako linahubiriwa. Oh, siweke hiyo message katika timeline yako, weka hiyo message katika page yako, weka hiyo, just share this sermon. There are people that God is going to reach out. Na wewe ndiye Mungu atatumia. Nimesema ya kwamba wakati Mungu anataka kuonyesha kibali katika maisha ya mwanadamu, anatumianga mwanadamu. Ziba ndiye alitumika kupitia Mephibosheth. Ziba ndiye alitumika kufikia Mephibosheth. Si ukaweze kuwa Ziba wa leo, na ile kitu Mungu anasema katika maisha yako, just share the program, just share the program. Na wakati Ziba alisikia, alikuwa na uwezo wa kusema hajui, alikuwa na uwezo wa kusema hakuna, alikuwa na uwezo wa kusema katika nyumba ya Sauli watu wote waliangamia, lakini Mungu alimsaidia akasema ya kwamba kuna mtoto ninajua anaitwa Mephibosheth. Si utumike tu na Mungu siku ya leo, si utumike na Mungu siku ya leo. Just share the program na Mungu, kuna mtu anataka kufikia katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengi sana Mungu angetamani kuachilia kibali katika maisha yao. Ninaona kuna watu wengi sana, kuna watu wengi sana, wengine wako Narok County, wengine wako Nakuru County, wengine wako Tharaka Nithi, kuna watu wako Nyeri, kuna watu wako Murang'a, kuna watu wako Kiambu, Kitui County, Machakos, kuna watu wako Northeastern Garissa, Marsabit, Isiolo, kuna watu wako Mombasa. Mungu angetamani kushow kindness. Kuna watu wako kila mahali. God is about to show kindness to his own. God is about to show kindness and grace and favor ndani ya maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo. Na hisi kuna watu ambao wako Northern Kenya, Northern Kenya, na kuna mtu pale Mungu angetamani kuonyesha kibali. Kuna mtu pale Mungu angetamani kuonyesha kibali, anaitwa Abdullah, Abdullah, si Abdallah, Abdullah, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu angetamani kuonyesha kibali. God is about to show kindness to Abdullah. God is about to show that kindness in Jesus' mighty name. Kuna watu wako mbali, kuna watu wako mbali, kuna watu wako mbali sana, na Mungu angetamani kuwasaidia, na njia tu ya kuwasaidia ni wewe tu mwenyewe kushare the program katika jina la Yesu Kristo. Kuna Ziba ambaye imewekwa mahali, na wewe ndiye Ziba siku ya leo, wewe ndiye Ziba siku ya leo. Wakati Mephibosheth anabarikiwa, hata Ziba anabarikiwa, anapata kazi, watoto wake wanapata kazi. Ziba anaambiwa ya kwamba wewe na watoto wako mtashirikia Mephibosheth na watoto wake. So kumbe Ziba kutumika pia ni baraka kwake. Wakati Ziba anatumika, kumbe pia ni baraka kwake na watoto wake. Na tabiri katika jina la Yesu Kristo ya kwamba wewe kunyenyekea na kukubali kutumika na Mungu, wakati Mephibosheth anapata kibali, hata unapokea kibali katika jina la Yesu Kristo. I release the favor of God over your life. This is one of the best sermons in the Bible. Mephibosheth. The Bible says, now there was a servant of the house of Saul, whose name was Ziba. And they called him to David, and the king said to him, "Are you Ziba?" And he said, "I am your servant." So that means even Ziba was not working in the house of David. He was not working in the house of David. He was not working in the house of David. He was called. Kuna watu leo mtapokea simu zingine za kimataifa. Kuna mahali utaitwa, na baada ya kuitwa maisha yako yatabadilika. When God will favor you. Nakumbuka siku moja kuna mahali niliitwa, na baada ya kuitwa maisha yangu yakabadilika. Nikaulizwa, "Are you Apostle Wisdom?" Asante. Kuna watu wana kibali ya hali ya juu sana. Kuna ufunuo. Naona kuna mtu ametuma sadaka yake ya 700. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. I want to believe ni Wanjiku ambaye nimeachilia unabii katika maisha yake. Kuna watu tu wanakuanga tu na Mungu, wanajua what they are supposed to do when every prophetic word has been released over their lives. Maana nimesema hii kibali is not about your hard work. It is not about your prayer life. It is not about what you have done in the kingdom. It's about when God wants to uplift you. When God wants to uplift you. When God wants to glorify your life. Yesu akasema ya kwamba, "Father, glorify me.
So that I may glorify your name. Ya kwamba there are periods and there are times in life that God will uplift you for his own glory. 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 Ya kwamba God is going to uplift me. Even before the end of this year, I want to prophesy to myself. God, may you uplift you. God, may you uplift me. My Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray. Unajua juzi niliona mama yangu akilia kwa sababu niligraduate na nikapata cheti. Nikiangalia mahali Mungu amenitoa na mahali Mungu ananipeleka, mi nashukuru tu Mungu. Maisha yangu imekuwa ni muujiza. My life has become a testimony because I received grace and favor from the Lord. My life has become a testimony. To some extent, I don't understand myself. To some extent, I cannot even explain. To some extent, I cannot even narrate what the Lord has been doing over my life. That is your portion from today. Ya kwamba Mungu ataanza na wewe, na kuna wakati hutaweza kusimulia. Mahali ulianzia unajua, lakini mahali unaenda hata uelewi. Maana baada ya baraka na kuinua kiwango kingine, ukidhania amekubariki na kubariki zaidi, ukidhania amekuinua na kuinua zaidi, ukidhania amekukumbuka na kukumbuka zaidi. My God, nani huyo mzee ambaye ungetamani Mungu akaweze kukumbuka na kukumbuka watoto wako? Ziba alikumbukwa, watoto wake wakakumbukwa. Kuna neema inashuka siku ya leo ya kwamba kuna watu leo Mungu anakumbuka, na baada ya kuwakumbuka atakumbuka hata watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Ziba akaambiwa, wewe na watoto wako wote. Hebu sikiza hapa verse number 10, 2 Samuel chapter 9 verse 10. Biblia inasema ya kwamba you and your sons and your servants shall cultivate the land for him, and you shall bring in the produce so that your master's grandson may have food. Nevertheless, Mephibosheth, your master's grandson, shall eat at my table regularly. Now Ziba had 15 sons and 20 servants. Ya kwamba watoto 15 wa Ziba, naye Mungu pia akawakumbuka, wakapata kazi kufanya katika nyumba ya ikulu ya mfalme, kwa sababu Mephibosheth alikuwa anaishi katika ikulu. Yaani watoto 15 wakakumbukwa siku moja. Ngai ndaririkane ciana ciaku. Si Mungu akumbuke watoto wako. Si Mungu akumbuke kizazi chako. Si Mungu akumbuke kizazi chako. Biblia inasema ya kwamba nazo hizi baraka ni zetu na watoto wetu na ni zetu na kizazi chetu. When God will favor you, when God will favor you, your life will be a mystery. Your life will be a mystery. Maisha yako itakuwa ni muujiza. Maisha yako yatakuwa ni testimony. Kuna watu siku ya leo you are receiving a testimony. Your life is becoming a testimony in Jesus' mighty name. Kuna watu they cannot understand Mwatha. They cannot understand Mwatha. Hawezi elewa maisha ya Mwatha imekuwa namna gani. Wengine watasema ni devil worshiper. Wengine watasema anasaidiwa na serikali. Wengine watasema anasaidiwa na dini. Wengine watasema sijui anasaidiwa na nani. Lakini maisha itakuwa ni muujiza. Your life will become a testimony. Your life will become a testimony. Ulifikiria Mungu ametenda, hakuna kitu Mungu amekutendea. Maana atakuinua hata zaidi, mara 20, 30, mara 60, mara 100, katika jina la Yesu Kristo. Your life will become a testimony. Kuna watu wengi sana wamejaribu kuchunguza maisha yangu, wamejaribu kuchunguza sana, lakini wameshindwa, kwa sababu hata mimi mwenyewe kuyachunguza, I have no solution. I cannot even tell. I cannot even explain, because God has been so faithful. My Father has been so faithful. When God favored me, when God favored me, my life has become a testimony. And God is going to favor you. And your life will start becoming a testimony in Jesus' mighty name. You'll not be in a position to explain to people. Wakati watakuangalia watasema ya kwamba, and there is God in heaven. Watasema ya kwamba kuna Mungu aliye juu sana. Wakati Mephibosheth aliinuliwa, hakuna wakati alienda chini ya hiki kiwango. Mahali Daudi alianza pamoja na yeye. Huyo mtu mmoja ambaye Mungu anatumia. Nakumbuka siku moja nilienda Nyayo House. Mimi nikaenda Nyayo House kupick my passport. Nikaenda Nyayo House kupick my passport. Nikiwa pale Nyayo House, line ilikuwa ni kubwa sana. Nikawa naomba Mungu, nikamuuliza sasa, mbaba, niko na lunch hour na sasa ni saa 5.
Nitaenda kuhubiri lunch hour. Kukaingia tu mzee mmoja pale Nyayo House. Nikiwa tu nimeketi pale ndani, wale watu ambao mmeenda Nyayo House, mnajua pale kwa gate mkiingia, kuna mahali huwaga mnaketi mkiwa na tiketi zenyu hivi, mnasonga hivi kwa viti, mnasonga hivi kwa viti. Nikiwa tu nimeketi pale, hata sikuwa kiti ya kwanza, nilikuwa kiti ya pili. Na in fact nilikuwa nimevaa jinsi ambavyo nimevaa siku ya leo. Nikiwa tu nimeketi pale, nikiwa tu nimeketi pale, nikiwa tu nimeketi pale, naangalia masaa, ninaona masaa bado yanaendelea. Saa 5:30 imefika. Ndio hiyo saa 6, saa 7 nastahili kuhubiri. Nikashindwa nitafanya nini. Lakini sasa kukaingia mtu mzee pale akiwa na suti zake. Ule mzee akiwa amefuatwa na watu kadhaa. Mimi simjui na sikumjua hata hiyo siku. Wakati alinitazama hivi, akasema, ninaona kama ninakujua. Ninaona kama ninakujua. Akaniambia, hebu nifuate. Huyo mzee nikamfuata. Huyo mzee akanishika mkono. Akanishika mkono. Akaenda akanipitisha laini mahali tunaenda kupanga laini. Ndio watu waenda kujaziwa zile zinaitangwa biometrics. Yule mzee akanipitisha laini. Wakati alinipitisha laini, nikashughulikiwa haraka sana. Nikashughulikiwa haraka sana. Wakati nilikuwa natoka pale Nyayo House, wale ambao nilikuwa nimewacha pale, wengine walikuwa mbele yangu, wakaanza kuniambia, si hata mimi uniconnect, nikupatie kitu kidogo, ndio hata mimi niende nyumbani mapema. Nikawaambia, hata mwenye amenishika mkono, mimi hata simjui. Mungu atakutumia mtu ambaye mtu hakujui, lakini huyo mtu atakuwa destiny connector. Atatumika na Mungu kukuinua kiwango. Atatumika na Mungu kuupeleka hiyo kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Mephibosheth akapokea kibali mbele za Mungu. Akapokea kibali mbele za Mungu. Akapokea kibali mbele za Mungu. Huyu Mephibosheth alikuwa amevunjika miguu. Huyu Mephibosheth hangeweza hata kujisimamisha. Huyu Mephibosheth inawezekana alifika kiwango ya kwenda katika streets. Mungu akubariki sana Joram. Nimeona sadaka yako ya 200. Mungu akubariki sana Joram. Hao ni watu walio na revelation. Nangoja ushare the program, nami nikunywe maji kidogo. Karani unasema powerful. Just share the program. Nilikuambia mateso yako Karani yamefika mwisho. Mashida yako imefika mwisho. Nikakueleza ni wakati Mungu ameanza kukuinua. God is going to uplift you. Ninaamini hata kichwa ilipona. Are you there? Kama ilipona sema amen. Ya kwamba wakati Mungu anaanza kukuinua, when God will favor you, when God will show you kindness, kuna milango mingi sana huwa inafunguka. A lot of doors huwa zinafunguka. Milango inafunguka tu. Na Mungu anakutetea. Na Jehova anakupigania. Na maisha yako inakuwa ni muujiza. I don't live because of men. Yeah, that's a very powerful testimony. Ya kwamba ulipona. Kuna watu hata leo watapona. Kuna watu hata leo watapona. Kuna watu watapona. There are people the Lord is going to heal today. There are families the Lord is going to heal today. There are businesses the Lord is going to heal today. God is going to locate your life. And your life is going to become a testimony. Maisha yako itakuwa ni muujiza katika jina la Yesu Kristo. God bless you so much. Anjeri. Anjeri, sadaka yako ya 300 imeingia. Mungu akubariki. Si watu waendelee kutuma sadaka zao. Unajua hata sijaanza kuitisha sadaka. Wanjiku ametuma sadaka yake. Kuna mwingine ametuma sadaka yake. Na kuna mwingine hapa anaitwa Anna ametuma sadaka yake. Wakati unasikia neno la Mungu, pia ni vizuri sana kujiunganisha. Kwa sababu every prophetic word lazima izalishwe kupitia nini? It must be birthed. It must be birthed. Kuna njia ya kuzalisha. Kuna njia ya kuzalisha. Kuna njia ya kuzalisha. Mungu akubariki pia. Kuna watu wanatuma sadaka zao katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Mephibosheth akapokea kibali mbele za Mungu. Na kuna watu leo mnapokea kibali. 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 Nimesema ya kwamba kibali cha Mungu. Asante Ann, sadaka yako nimepokea 300. Anjeri, may God bless you so much. Watu ambao wako na understanding, wakati unasikia mchungaji akihubiri, ni vizuri kujiunganisha na sadaka. Biblia inasema ya kwamba, oh, watu wanauliza tunatuma wapi? Leo tu nimeingia tu kuingia.
Sikupatia watu namba. Hebu nikaweza kuweka hiyo namba 0728 048 283. Inawezekana ambao wanatuma sadaka zao ni watu wamekuwa wakinifuata sana, lakini sijui wametuma kwa njia gani. Ha? Oh, nimeona kuna mtu ameniandikia WhatsApp akaniambia please tuwekee namba hapo, hatuwezi ona hiyo namba. Ndio hiyo namba sasa, hata nimeipin, hata nimeipin hiyo namba. Penina Kibali, we Penina, lazima Mungu akubariki. We Penina, lazima. Penina, Penina, are you there? I want to speak to you. God must bless you, Penina. I'm telling you. Don't complain. Don't complain, Penina. Wewe kubarikiwa sio afadhali. We kibali, let me tell you, Penina. Sijui kama umeona, I see this kwa sababu nimekuwa nikikutabiria wakati mwingi. Sijui kama umeona maji imefungiwa mahali imefurika, inafunguliwa kidogo, inafagianga kila kitu. Penina, that is your portion. Penina, that is your portion. Ya kwamba yale mambo umepoteza for a very long time. Restoration is locating your life, Penina. And may you receive favor in Jesus' mighty name. Because whenever I see you, I see what we call the glory of God. Kung'aa. Paulo anasema ya kwamba kuna glory ya mwezi na kuna glory ya jua na kuna glory ya stars. Penina, your glory ni glory ya stars, kwa sababu mwezi na nyota, mwezi na jua ni nyota ambazo ziko karibu, na nyota huwa ing'ai mchana, nyota huwa inang'aa usiku. So I want to speak to you, Penina, ya kwamba your time has come. Katika huo usiku wako, God is going to manifest his glory. Ya kwamba your life is moving to another level. Your life is moving to another level. In other words, Mungu akaambia Musa ya kwamba wale waliokuwa wanatafuta maisha yako nimewamaliza. Wakati unapokea favor kwa Mungu, wakati unapokea, Mungu anaweza ua mtu. God can kill somebody because of you. Oh my God. Sijui kama anahubiri kama pastor ama apostle. God can kill somebody because of you. Ai, ni kama hamuelewi. Akaambia Joseph in the Bible, waliokuwa wanatafuta maisha ya mtoto nimewamaliza, nimewaua. I have killed them. When you receive favor before God, si Mungu aliua Goliathi kwa sababu ya Daudi? Ama mnafikirianga ni Daudi aliua Goliathi? Hapana, sio Daudi aliua Goliathi, ni Mungu. When God favors you, wakati Daudi alipokea kibali mbele za Mungu, Mungu aliua Goliathi. Mungu aliua Goliathi kwa sababu ya kibali. Wakati Mungu anataka kukuinua, God can do anything. Wakati Mungu anataka kukuinua, wachawi watakufa, maadui wataangamia, gainia kushonorithia. Yaani Mungu anaibisha hata watu wa ndani. Mungu anaibisha hata watu wa ndani. Yule mama yako, baba yako, watu wenyu walisema huwezi inuka. When God favors you, when God favors you, he clears the way. He clears the way himself. He clears the way himself. Biblia inasema ya kwamba hata wakati Red Sea iliona Mungu, Biblia inasema ilitengeneza njia. Wakati milima iliona Mungu, Biblia inasema ya kwamba iliyeyuka. Kuna watu siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, God is making a way for you because he's anointing you with favor. He's anointing you with favor. Na akaambia Daudi ya kwamba I found my servant David, Psalms 89 verse 20, and I have anointed him with oil. When God favors you, he releases anointing over your life. Anakupaka mafuta ya kibali, anakupaka mafuta ya baraka, anakupaka mafuta ya kupanuliwa, anakupaka mafuta ya ndoa, anakupaka mafuta ya biashara, anakupaka mafuta ya kuinuka. Kuna watu leo Mungu anapaka mafuta. Munapopakwa mafuta, hata mimi mwenyewe ninaomba Mungu anipake mafuta. I pray, may God anoint me with his holy oil. May God anoint me with his holy oil in Jesus' mighty name. Biblia inasema ya kwamba how he anointed Jesus of Nazareth. How God anointed. Oh my God. God is able to anoint people. Hallelujah to the living God. Hallelujah to the sons of God. Hey, God is able to anoint people. How he anointed Jesus of Nazareth. Wakati Mephibosheth alipata kibali mbele za Mungu, God anointed him. God anointed him. God anointed him. There are people today When God will favor you, God is going to destroy your enemies. Mungu kuua mwanadamu sio kitu kubwa. I'm saying that kama Apostle Wisdom. I know what I'm talking about. God can kill people because of you. Waendelea kucheza na watu wa Mungu. Waendelea kucheza na mafuta. Wakati Mungu atapendezwa na Apostle Wisdom, kuna watu Mungu ataleta chini ndio akaweza kuwainua. I'm telling you the truth. I am telling you the truth. As a servant of living God, God does not operate with protocols. Mungu huwa operate according to the mindset of people. God is God by himself. He is God by himself. He is God by himself. He is God by himself. Father, I pray, may you favor me even today. God bless you so much. Naona sadaka nyingine pale, sijui ni Okelo wa kanisani ama ni Okelo mgani. Mungu akubariki sadaka yako ya 660. Sijui kwa nini umetuma 660, ni wewe mwenyewe unajua. Ila nimeipokea katika jina la Yesu Kristo. Okelo, sadaka ya 660 nimeipokea. Leo nani huyu mwingine anatuma sadaka yake? Mungu aendelee kuwabariki. Kwa nini haisomeki ingine? Oh my God. Sasa nitaisoma. Kuna ingine imeingia. Huyu anaitwa kumbe ni Penina. Umetuma sadaka ya 500. Pia Mungu akubariki pia katika jina la Yesu Kristo. 500 from Penina. We Penina, nilikuambia Mungu kubariki si afadhali. Hapana. I am telling you, I am telling you, God has favored you. God has favored you. So wakati Mungu anakupatia kibali, Okelo nimepata yako ya 660. Mungu akaweze kukubariki. Penina ya 500. May God bless you so much. Wakati Mungu anakubariki, vita zako zinakuwa ni za Mungu. Your battles becomes the battles of God. Yaani kuna vita haukuambia Mungu unapigana. Kuna vita haukuambia Mungu unapigana. Lakini Mungu anaangalia maisha yako. Anaona kuna watu wanakupiga vita. Anaona kuna maroho zinakupiga vita. Anaona kuna wachawi wa kijiji wamesema hautainuka. When God favors you, anakuondoa katika hiyo mikono ya wachawi wa kijiji. Anakuweka kiwango ya juu sana mpaka wote wanabaki wameshangaa. Ngai akamaconorithia. Ndahoya Ngai aconorithie thũ ciaku ciothe na thũ ciakwa ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, the living God, I pray, may the living God frustrate all my enemies, and may the living God frustrate all your enemies. Thank you, John Kamau. Sadaka yako imefika ya 150. John Kamau, may God bless you so much. John Kamau, may God bless you so much. Sadaka yako ya 150 nimepokea. May God bless you so much, John Kamau. In Jesus' mighty name. When you get favor before God, wakati unapata kibali mbele za Mungu, when God shows you kindness and favor, your battles becomes his battles. Your battles become his battles. Unajua kuna andiko nilisoma hapa. Hebu sikiza hii andiko. Ningetamani hata usikie hii andiko. Kuna andiko nilisoma na ili andiko likawa baraka sana. Wakati Daudi alipokea kibali, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaambia Daudi ya kwamba nitaenda mbele zako na nitakuwa ninapigana maadui, na wakati utaona miti ikitingika hivi, ujue sasa nimeenda mbele zako kupigana na hao maadui. Hebu sikiza hii. Hebu sikiza hii. 2 Samuel chapter 5. 2 Samuel chapter 5. Wakati unapata kibali, Mungu anaenda mbele zako anapigana na maadui wako. Second Samuel chapter 5 verse number 23 to 20 number, to verse number 25. Ningetamani usikize hii vizuri, kwa sababu Mungu ukipata kibali hata anaendanga mbele zako, anaendanga mbele zako kukupigania, because God will uplift you and take you to that level. 2 Samuel chapter 5. I think hii verse imenibariki sana. Verse 23-25. Biblia inasema ya kwamba when David inquired of the Lord, he said, you shall not go directly up. Circle around behind them and come at them in front of the balsam trees. Hebu angalie verse 24. Inasema, it shall be when you hear the sound of marching in the tops of the balsam trees, then you shall act promptly, for then the Lord will have gone out before you to strike the army of the Philistines. Oh my God. Then David did so, just as the Lord had commanded him, and struck down the Philistine from Geba as far as Gezer. Yani Mungu akamwambia.